Shalom, shalom, everyone. You are most welcome to our day 3 prayers for Tanzania. And today, on our day 3, we are looking at something very important. We are praying for peace, restoration, and restitution. Why are we praying for peace, restoration, and restitution? It is very important kuombea amani, urejesho kwa Mungu juu ya nchi yetu. Hallelujah. It is very important kuomba urejesho. Sometimes kinachosababisha amani kutokuwepo ni upungufu wa kitu fulani. Every time when you see there's a place where there's no peace, which means there is something that is lacking. Amani ikikosekana, maana yake kuna kitu ambacho hakiko sawa. Hata kwenye ndoa, amani ikikosekana, maana yake kuna kitu kimepungua. So that's why we pray for restoration. When something is being restored back to the country, back to the nation, or back in your life, then the peace will be there. This prayer point, we are praying for peace and restoration. Why are we praying for restoration? Because there are things that belongs to us, but devil diverted them. Devil switched them out of our life, out of our countries. Now, that's why you find that each and every time, everything unachokifanya akiishi kuwa na upungufu. Chochote unachokifanya akiishi kuwa na upungufu. Kwa sababu gani? Kwa sababu there is something that has been taken away from us. Hallelujah. Philippians chapter number 4 verse 7. The Bible says we pray for restoration in every area of our life as promised. So tunaomba urejesho katika kila eneo la maisha yetu. So if there is something ulichopoteza au kuna kitu kiliharibika kwenye maisha yako, iwe ni nyumba, iwe ni ardhi, iwe ni biashara, iwe ni kazi, you are praying for restoration. So you are telling God to say, God, I am praying for restoration back in my life, ndani ya nchi yangu. Naomba urejesho kwenye biashara yangu ndani ya nchi yangu. Are you getting what I'm telling you? So you have a blessing to prosper, but there are things which have been stolen away from you. Are you getting what I'm telling you? Heavenly Father, everything that was stolen or taken away from me, Father, I pray, if it is peace, if it is work, if it is money, it is land or anything, tell God that everything that was taken away from me, may it come back, may it be restored by your word. So everything that you lost in your life, chochote ulichokipoteza kikarejeshwe, kikarudishwe kupitia neno la Mungu. So kama ni biashara, kama ni fursa, umefanya kitu kwenye nchi kikaibiwa, kikapotea, kijazaa, kijafanya chochote. When you do business ukaanza kuona hasara, maana yake faida yako imeibiwa. That's what I'm talking about. So when you pray, maana yake kuna kuwepo na urejesho kati ya kile kitu kilichoibiwa in your life. So whenever you pray for your country, whenever you pray for everything that you want to be successful in this country, usisahau kurejesha vile vitu ambavyo Mungu alikubariki navyo. Are you getting what I'm telling you? And then our last scripture is Isaiah chapter number 61 verse 7. The Bible says, may your grace and mercy abound in Tanzania, bringing healing and the wellness. So the grace of God and the mercies of God that God has shown on our nation viwe attached na wewe. Rehema za Mungu na neema za Mungu alizoonyesha juu ya nchi ya Tanzania zikakufikie na wewe. Unamwambia Mungu, rehema ulizoachilia juu ya nchi, acha na mimi zikanifikie. Zile huruma ulizoonyesha juu ya nchi, acha na mimi zikafike kwenye maisha yangu, zikafike kwenye biashara yangu kama Mtanzania. So what are we saying? Which means everything that God is restoring back for the nation, may he also restore in your life. Chochote Mungu anachookoa, Mungu akiokoa nchi kwenye matatizo, Mungu akiokoa uchumi wa nchi, Mungu akiokoa uzao wa nchi, aokoe pia na uchumi wako, aokoe pia na uzao wako. That's what it means. Are you getting what I'm telling you? So ombi letu la leo ndo hilo. Leo tarehe 23 ndo ombi letu hilo, kwamba Mungu, naomba kupitia rehema zako na neema zako ukarejeshe vile vitu nilivyoibiwa, ukarejeshe vile vitu vilivyopotea juu ya maisha yangu, juu ya afya yangu kama Mtanzania. Are you getting what I'm telling you? And that is the most important thing ambacho tunaenda kukiombea leo. And God is going to bless you. And I pray for you. As you pray, may God answer your prayers. May God give you what you have prayed for. In Jesus' name we pray. Amen. See you tonight for our prayer session. Shalom.